Kijana anamwenjoy Pinky kila wakati.
छोटे क्या?
Unavaa suruali ya pink. Tumia. Nini?
My name.
Unavaaga ulwalo ya pinki, pinki, pinki.
Kabir चलो।
Kila siku anauaga na mwenjoy. Wewe na wewe kipi enda. Naona akaamua kutoa kipi hapa.
हाँ?
I mean Rinki,
Bye Pinky, bye Pinky.
Pinky, pinky. Majangili wakakuingilia. Ah, makosa. Jamaa wetu akapitana na wao stara kama hiyo, lakini hawako wanajua ni yeye wameitwa kuja kumpata. Cheki majangili shasha. We eko ako wapi? Jamaa ametoka, lakini watu wao wako hapa. Akakugonga vibaya sana. Maka nilikuwa na devu mingi zikapugua. Zimepugua kweli na naona uko na mingi. Haya basi ulikuwa na mingi kama zilipugua. Kila mtu atoke. Ra. Majangili kwa we. Sisi ni wale wabaya. Wabaya. Manzi akawekwa kando. Majangili kibao. Ah, sisi ni unaona hiyo? Tunaweza fanya nyama zako namna hiyo. Nyama. Call your brother.
बोला अपने भाई को फोन करके।
Tunataka umuite brother yako faster. Kuja wanataka kuniua. He he he. Woo, woo. Guy. Wanataka kukuua eh. Ha, makosa. Wanadhani ni kamgonjwa kanaitwa. Hawamjui. Hawajui ni nani ameitwa. Salman Khan akakuja akiwa ametokwa na sistangu. Oh yeah. Mutajuta kuzaliwa wasee, mutajuta kuzaliwa. That one I tell you and I promise, mutajuta manze kuzaliwa. Akakuingilia Salman Khan shasha chekumanino ala, akadunda akafika. Mmesema ni kamu na nimekamu, lakini mtaishi kujuta maishani mwenyu mote. What? Haya, mkafanya sistangu alie. We, unaambia nani? Kisha wa kai kufanya ngao. Nani munaita? We, kwani ni nani huyu? Huyu akamgonga, akafanya makosa. Cheki. Ah, wachana eh. Pinki akaambua goja. Goja uone. We. Unaniguza kwa nini? Atukukuguza na venye nimekugonga. Unaguza na Gai we, kujeni. Kuje patwa. Akiwa juu. Mgongesho. Haya. Patwa kofi. Chukua dondi. Mdomo ikawa na bogoro. Mdomo ikawa na bogoro. Oh. Mdomo imewekwa bogoro. Cheki maneno. Mdomo imewekwa kando yani. Iko na bogoro. Unaniguza. Eh? Salaman Khan. Abana machizo. Mdomo akairudisha proper. Jamaa akashindwa, huyu kwani ni nani? We. Ulikuwa unatuitia nani? Ni nani ulikuwa unatuitia bwana? Huyu ni mnyama sio binadamu. Cheki venye wanafanyiwa. We. Akaamua sasa kupigia kijana wake minister. Kijana wake minister ndio huyo.
बारीक बोल रहा हूँ भाई।
Tuliitwa tukuja kusaidia. Tukidhani ni maheja, kumbe ni mnyama.
अरे भाई वो हरामखोर माधव की मदद करने आया था 10 आदमियों को लेकर।
Sijui nitafanya nini sasa.
सिर्फ 3 बचे हैं भाई। वो लोग कितने?
Simumuue. Wewe wacha ujinga. Unasema kumuua na bado mdomo yangu ilikuwa imewekwa bogoro. Salman Khan. Au ni watu wananyang'anywa mifupa.
Ate mifupa. Si ndio hiyo duru umesikia ni mtu amenyang'anywa mfupa.
है लोगों
Imagine. Anawezaje nyang'anya watu mifupa? Yaani hebu nielezee vizuri. Si mtu unagongwa mfupa yako unakuwa hauna.
उसके
Haya. Na mnapigwa na watu wangapi? Si ninakwambia ni mtu mmoja. Haya. Salala. Walala yaye. Salman Khan. Mweko, mko wapi? Kujeni. We bro. Niambie sister. Guy, silii woga, nalia kuua mtu, nasikia kuua mtu. Guy, nasikia mtu analia juu ya kuua mtu. Kwa jina la Baba na la Mwana. Jamaa kaomba. Kwa jina la Baba na la Mwana, Mungu saidia nitoroke. We! Jamaa katoka unyoya. Kutoka unyoya, unatoka unyoya, unaenda wapi? Unatoka unyoya, unatoka unyoya, unaenda wapi? Weka huyo kando. Walelelelelele. Wewe ndiye ninataka wewe. Okaba. Jamaa naepa. Wala la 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 la. Sasa weka hiyo hapo, weka hiyo hapo. Polisi wako hapa. Ule mwana polisi kopro mzuri akaona akasema nini naendelea hapa? Okay, wacha hii mtu tunataka kuweka ndani. Analingaga sana ati alikuwa jeshi. Sasa leo lazima tutaweka yeye ndani. Si anakimbiza watu kwa mtaa. Hii mtu analingaga sana ati kwa sababu alikuwa jeshi hawa, eh? Leo lazima tutaweka yeye ndani, eh? Sergeant jitayarishe. Guy wasaidiani. Anagongwa na gari, anaamuka na anafuata yule jangili. Hamza akebera wape wape wape. Akajifungia. Hey, wape Mungu ni mzuri. Lakini punde si punde na ametumua magaidi wamsaidie. Mlango. Kaingiwa nao. Kisha akachukua kalamu. Kuchukua kalamu akaanza kuwadunga dunga. Mnagoja nani? Mnagoja nani? Kai nitatorokea wapi sasa? Oi. Hey, sio Salman Khan. Pale jangili amejificha. Saidia, saidia. Wacha kunivuruta wewe. Okaba mwana wake Beti. Pole. Hii ni onyo. Usiwahi jaribu kucheza na sistangu. Onyo. Mkono. Vunjwa mkono. Venye ulivyo, venye ulivyo, venye ulivyo. Wakamkamata. Wanapolisi wamekuwa wakijaribu sana kumkamata. Mwanzo kuna wanapolisi ambao wanamuoneaga wivu, huku akidai jamaa na ringa ati kwa mwanajeshi.
फौज में रह के
Hata hivyo, jamaa wetu aliwekwa ndani. Dadake alijaribu kumtetea, lakini wanapolisi wakadai never. Ni kuvunja sheria, kupepeta watu na kuwavunja vunja. Sasa nasikia mama, hii brother yako anakimbiza mtu kwa street ni kama hakuna sheria. Tena anakamata mtu na anavunja mkono ni kama miwa. Anavunja mkono ni kama miwa.
तक इन्हें यही रहना।
Hii ni kitu hatuwezi kubali. Kwa hivyo lazima tutaweka hii mtu ndani mara moja.
Sorry ma'am.
Lazima tuweke yeye ndani na akaekae hapa. Jamaa amezoea ile wa he's a trained soldier. Anajua hardship. Anajua kudeal. Sasa kijana wake minister alikuja akasema nataka muachilie huyu mtu. Waachilie mara moja.
Sir, yes.
Yes sir. Kopro akauliza kwa nini? Hata kama ni kijana. Shh, kesi imeisha. Huyu ni kijana wa minister. Unaona? Kesi kafutiliwa mbali. Mwanzo wanataka kwenda kumuua Salman Khan sasa. Wanataka waende wamuue. Kopro hakufurahishwa na lile jambo. Lakini wakubwa wake basi wakamfungulia Salman Khan na wakadai sasa anauawa. Ati hakuna kupelekwa kotini, hapana. Wanamuua hapa live and direct. Cheki maneno. Haya, Salman Khan akaitwa upande wa nje. Kopro hakufurahishwa na lile jambo hata kidogo. Wa ala,
तूने मेरे
wewe unajua babangu
आदमी तुझे तोड़े।
ulivunja watu wangu, sasa na wewe unavunja. Mimi nasikia vizuri akitandikwa wakili wa dundi. Maskini wa Mungu. Ah, Kopro alijam. This is not fair. Maskini.
Kopro akaamua kupiga wale watu marisasi, akashikwa na polisi wenzake. We, mkubwa wao ni nani? Ni mimi basi. Nataka jamaa uawa hapa tukitazama. No! Mnacheza na nani? Wengi wao wanamjua, walianza kutoroka. Akachukua rungu, akaanza kuwekelea wao. Wenye washapigwa wakaanza kutoroka. Cheki. Sala! Kijana wa minister kitu gani? Kopro alienjoy. Eh? Unajifanya kijana wa minister kitu gani? Eh? Badala wamsaidie, wengi wakatoroka. Nitomoe, tunajua venye alitufanya. Tunajua venye alitufanya. Wakatoroka. Cheki maneno. Wengi wakatoroka. Ala, salala. Okabamano. Kujani mnisa, sisi hakuna kitu tumeona. Sisi hakuna kitu tumeona.
हाथ जोड़
Sisi hakuna kitu tumeona, sisi tuko kwa station.
पैरों तक रौंद देते हो।
Polisi wakatoroka. Salala.
शरीफ आदमी को
Kijana wa minister, ujue sisi ndio wenye nchi.
कायर
Wewe kuwa kijana wa minister huna mamlaka juu ya mtu yoyote, na ujue mimi ni simba, na usiwahi amsha simba ambaye amepumzika.
मत कर, फाड़ देगा।
Ushike hayo. Mweko Faridhi, polisi hakuna mwenye angesimama hapo. Sasa bradhake mkubwa mwenye alitandikwa ndio huyu, ni kijana mwingine wake minister. Na amini usiamini, kwa hii gunia kuna mtu. Kuna mtu ako kwa hii gunia. Kwa hiyo gunia kuna mtu anapepetwa stara kama hiyo. Elewa, wakati Samir aliweza kukufa, bradhake alienda akastaki sister wa minister. Sasa bradhake Samir ndiye huyo, bradhake yule manze mlemavu ndiye huyo kwa hilo ngunia ameuawa juu ya kustaki sister wa minister. Sasa wacha minister asikie ati wacha kustakiwa, kuna mtu anapiga vijana wake. Ati yani mtu anacheza na familia hii.
बल्कि सर झुकाने से।
Siwezi nikaruhusu kitu kama hiyo. Watu wote ni kama mutina, watu wote ni ngite. Yani yeye anaonaga watu wale wengine wote ni kama dogi. Kwa hivyo akadai mtu kama Salaman Khan anafaa kuwa hapa akibeg, wala sio kupigana na wao. Kwa hivyo akadai nataka huyu Salaman Khan afunzwe namna ya kuheshimu familia ya minister. Nasikia? Hivyo ndivyo sasa amri kutoka kwa minister.
ये पापा को क्या हो गया? हमारे साथ इतना कुछ।
Eh? Nyinyi mabradhangu na hata bwanangu anapigwa mkuu hapa. Akamanza akaambiwa usijali, tutakuonyesha. Cheki, huyo ni bradhake Samir. Ameuawa kwa kushtaki. Yeye alistaki msichana wa minister. Jua venye haba msichana wa minister alisababisha kifo cha sistake.
कहने पे
Lakini akakamatwa na akauawa.
उस जय अग्निहोत्री का क्या होगा?
Huyu minister anadhani yeye ndiye Mungu wa ara hizi. Haya, jamaa wetu naye alikuja kupiga simu, anataka kubonga na sistake. Kumbe manyumbani kwa sistake Pinky ndiye alikuwa. Akapokea simu.
कौन बोल रहा है?
Hapa naye kuna jokopai wa kuosha magari.
घर पर नहीं है।
Sistako hayuko, mimi ndiye niko.
उनसे मिले क्यों नहीं?
Nikuulize. Uliza, uliza, kwani utashinda? We na unasikiza nini? Unaweza taka twende pahali na wewe? Pahali kama wapi? Kwa msitu ama wapi? Anaenda kule modo, anaenda kule modo. Sasa Jokopai anamwambia basi manzi ako na nia.
किसका phone?
Unaona? We nani huyo?
दीदी।
Haikuwa mtu. Pinky ako na haja na kwenda date na jamaa wetu. Sasa yeye anajua hapa basi ukivalia black kuwa demu unaweza hapa basi kuwa mzuri. Rrrr, kutafuta nguo lake la black. Ah, ni chafu. Mam! Kwenda uone niko kwa nyumba. Ah, ila nguo yangu ya black. Nimepeana. Tumepeana. Akakumbuka nje kuna kaguo ka black aliona. So alienda akatafuta ile top ya, akaiba top ya wenyewe na akavaa.
Sasa kufika wako date na Salman Khan. Salman Khan anamwambia, ai, hii top imekushika sana. Hii ni yangu. Ukijua venye nilinunua pesa mingi, huwezi sema.
Comfortable they.
Na inakaa familia hii top. Hii top inakaa familia. Nero Manzi alitoa hapa basi kwa upande wa nje. Hajui ni ya nani, kumbe ni ya ule kijana. Mwizi!
उड़ाकर मेरे मामू का प्रेस करना
Kabira alikuja ndiye huyu.
कभी
Unawezaje vaa nguo yangu?
तू
Oh? Hii ni tabia mbaya sana. Hebu angalia. Angalia sasa nguo yangu itakuwa kubwa. Hii amevaa ni yako. Na venye alinunua pesa mingi kulingana na akiniambia, wewe nyamaza wewe. Ni aje utakuwa unavaa nguo zangu ani aje?
अब नहीं करना चाहता।
अच्छा।
Hey, wewe. Venye uko mkubwa sasa umevaa t-shirt yangu sasa imeisha. Ni olimo, ni olimo. Hata hii chakula yako naenda kukula.
Come on.
We, ati ulinunua pesa mingi. Angalia pande hii. Angalia pande hii.
आपके
T-shirt ulinunua pesa mingi.
नहीं।
Enyewe sio yangu. Lakini I did it for you. Huh. Nilikuwa nataka kukaa smart ili unipende. Jamaa yetu akamwambia, mimi ukitaka nikupende kaa uchi. Gai uchi, si ndio? Uniita pahali kuwa uchi. Hiyo itanijaza. Maridadi. Lakini pia Salman Khan akamwambia manze, pia mimi nimekunoke. Hatimaye basi aliweza kumsindikisha na akamlete mpaka nyumbani Salman Khan. Alisindikisha manze kisha akaanza kumkisi wewe mbele ya sister yake. Check maneno kumuonesha kweli kabisa anampenda kabisa kabisa. Sasa naye ndio huyu yule pastor. Kila wakati anakuja kusumbua mama, anamwambia panda mbegu kijana wako apate bibi. Panda mbegu ya 10,000. Panda mbegu ya 5,000. Kijana wako apate. Wewe acha uongo wewe ala. Na kila siku nakuja kuambia madhi apande mbegu.
मुझे कहा था कि तेरी
Sasa ataipata bibi siku gani? Unaona kama ako na mchumba, saa hii hana, hata hawezi panda demu. Hawezi akapata demu juu haujapanda mbegu ya 10,000. Panda mbegu ya 10,000 kijana wako apate bibi. Saa hii hawezi pata demu na hana demu na hatapata kwa sababu haujapanda mbegu. Panda mbegu mama. Ukipanda mbegu bas mara hiyo hiyo. Mara hiyo hiyo upate mtoto ndio huyo.
लो।
Wewe ni muongo kwa sababu anko yangu ako na demu. Oh, kwa hivyo wewe ni kudanganya. Mama wacha kumpiga na mikono. Okay, wapi umesema? Sijasema wacha kuchapa na mikono. Nasema wacha kuchapa na mikono upigwe na silaha kama hii. Mam, ndio hii. Muwekere. Panda mbegu, mbegu gani? Unakuja kunidanganya.
चल।
Piga kabisa. Mam, huyo mtu anakudanganya kwa sababu Salman Khan ako na dem. Kai, ako wapi huyo dem? Ndiye yule, ndiye yule, ndiye yule dem. Anaitwa Pinky. Anavaaga suruali ya pink. Ndiye yule. Ha? Ha. Mimi sipendi mademu anavaa suruali ya pink. Sasa mama alikuja. Ha? Kwanza kuona ni mabeshte na sister yake Salman Khan. Naelewa sister yake Salman Khan hawasikizanagi na mamake juu aliolewa kinyume na mapenzi ya mamake.
खराब।
Suruali ya pink na ni rafiki yake. Hii ndoa imeisha. Imeisha. Lazima niharibu. Ngoja nikuonyeshe. Mama, hapana. Haiwezekani. Wewe. Hebu nionyeshe hiyo suruali ya pinki. Kai mam.
अगर
Anaita nani mam? Nionyeshe hiyo suruali ya pinki.
वो सब मैं नहीं जानती,
Elewa wasikizanagi na huyu msichana wake.
से दूर नहीं रही तो
Nasikia ati wewe ndio unataka kuolewa na kijana wangu. Makosa ni kuwa unavaa suruali ya pink. Ha? Na unatengeneza urafiki na huyu. Ha? Ha?
अगर इतनी समझ
Ninachukia bwana yake sana. Ati Yusufu. Yusufu kitu gani? Ha? Wewe na wewe umekuwa rafiki yake. Shida yako na wewe pink kwa deni.
सच।
Chomoka, yani hampendi yule mtoto wake. Mwanzo mtoto wake aliolewa kinyume na mapenzi yake. Lakini Punde si punde hapo kachomoka shamra shamra, kuna gari zina overtake. Kumbe mama naye akachomoka na stress. Akiwa na stress zake akashindwa kuangalia barabara. Punde si punde mama akagongwa na lori. Ah, makusha. Akagongwa na lori sara kama hiyo. Sasa ni speed speed kupelekwa hospitalini. Hapa basi kugongwa, kumbe alikuwa na internal bleeding. Internal bleeding imeharibu figo. Anahitaji kutolewa figo na awekwe ingine mara moja. Sasa Salman Khan akajitolea, nitoeni figo. Sistake Salman Khan akajitolea, nitoeni figo. Lakini figo zao zikawa haziwezi ng'olewa, ziko na hitirafu. Sasa mama ndiye huyo kwa hospitalini. Baada ya siku kadha wa kadha amekuja kujihisi sasa, yani amejisikia.
Family member.
Ala, mama akajisikia na mwenyewe ndio huyo. Daktari akamwambia sasa tumefanya operation, kila kitu iko sawa. Mlitoa nani figo? Sasa mama akabakia kuuliza nani alitolewa figo. Unaona? Akaonyeshwa manzi. Oi, msichana wangu. Akaambiwa sio msichana wako. Mtu ambaye ametolewa figo ni Yusufu, ndiye huyu. Figo yenye tu ingeweza kuingiana ni ya Yusufu. Na venye mama anamchukia Yusufu, sasa Yusuf ndiye tu angeweza kutolewa figo. Sasa Yusufu hana figo moja oi. Mama akaambiwa sasa watu wote, mimi tulijaribu, Salman Khan tukajaribu, figo zetu hazingeweza kuingiana na yako. Mtu tu na ambaye angetolewa figo ni Yusufu. Oi, na venye nashukia Yusufu, kumbe sasa niko na figo ya Yusufu. Figo ya Yusufu ndiyo mama ako nayo. Oi, mpaka akaona yenyewe they should be friends with Yusufu. Awache kuchukia Yusufu bure. Mwanzo sasa Yusufu figo moja ndio iko na mama. Oi, ndio mama akaambiwa haufai kuchukia mtu bure. Sio vizuri kuchukia mtu bila sababu. Mwanzo sasa figo ya Yusufu ndio inafanya usurvive. Mama akaona kweli Yusufu ni mtu mkarimu. Yusufu ni mtu mzuri. Kama anaweza kubali kabisa kabisa figo yake itolewe niwekwe, ambia Yusufu yeye ni mtu wa nguvu.
तुम यहाँ
Mwambie yeye ni mtu mzuri. Enyewe watu walikuja hapa mpaka Pinky alikuja.
ये बेटे।
Mama hata mimi ni mzuri. We mami, huyu Pinky sio mtu mzuri. Kwa sababu aliambiwa atolewe figo akakataa. Heri Yusufu.
नहीं आंटी, झूठ बोल रही है।
Kaini uongo we Kafiro wewe, we Kabiru wewe. Kijana hamuoneagi hapa basi huyu manze utamu kila wakati anamuingilia. Sasa Yusufu aliamua kutengeneza urafiki. Yusufu aliamua kutengeneza urafiki na mama. We, acha tuongee na madhi. Hey, madhi. Nyokolia we moseo. We moseo.
किसी
We moseo ni kusema nini? Kai. Kinya mpaka ukuwa na figo yangu. Nani alikuwa amekuomba? Kai.
Murder
Madhe na yeye kila wakati kuzusha.
Hello बन गई हो।
Lakini all the same, hello?
वो
All the same wameshakuwa mabeshte shasha.
उसे और कई मौतें देखनी है।
हेलो, कौन बोल रहा है?
कविता पाटिल।
Lakini Patel, bintiye minister, alipiga simu akaambia manzi, sikiza. Unadhani mamako kugongwa ilikuwa mkosi? Hapana, sio mkosi. Ni mimi nilifanya hivyo kimakusudi. Wacha Salman Khan asikie hivyo. What? Ni makoina mia. Sasa cheki ametokwa na wazimu. Waligonga mamangu kimakusudi. Watapenda. Hii familia ya minister mkagonga mamangu kimakusudi. Ai, manzi mtapenda shasha. Ametokwa na wazimu Salman Khan. Mwanzo wamesema live and direct ali walifanya hivyo makusudi. Sistaki kamwambia wachana na hiyo story. Madhe yuko poa na amepona. Let bygones be bygones. Wacha yaliyopita yawe yamepita. Tafadhali. Wacha mama akae kwa amani. Tufanye hivi, tujaribu kutengeneza uhusiano mwema baina ya familia yetu na huyu minister. Tafadhali. For the sake of our mother. Tujaribu kutengeneza uhusiano mwema baina ya familia yetu na familia ya minister. Kwa hivyo Salman Khan walikuja kwake minister.
Wa kuwa na dadake. Dadake akaambia minister, sikiza, tunaomba msamaha, hatukujua kama watu tuliocheza na wao ni ukoo na familia yako. Tafadhali Minister, Minister Patel, tunaomba msamaha, tusamehe, tungependa kuishi kwa amani, tafadhali tusamehe.
इसे दिखाई नहीं दे रहा।
Ni wasamehe. Hebu kuja hapa kijana. Jamaa wetu akakaribia, anataka amani. Hebu songa nyuma kidogo. Ai we. Hii ndio madharau tumekuja kuonyeshwa hapa. Sistake akamwambia we endelea tu, tunataka amani. Songa tu, songa tu, songa tu. Simama.
थोड़ा
Kuja mbele kidogo. Minister anataka jamaa wetu asimame pahali dogi yake inasimamaga. Naona? Rudi nyuma. Kaa hapo. Bash. Kambu, unaona wewe? Kwangu wewe ni dogi. Hapo ndipo dogi yangu inakaaga ikiomba mfupa. Lakini Kivutha kadai bado. Mimi nataka umwitu apigwe makofi kwa kucheza na bwana yangu. Apigwe makofi na madondi. Okay, endelea. Mangumi na makofi. Ai, mimi naogopa. Wacha kuogopa, hapa ni kwetu. Jamaa anaogopa, mwanzo anajua Salman Khan anakuaga umeme. Haya. Haya. Ha?
परिवार के साथ उलझने से पहले
Salman Khan, wewe ni kama dogi. Chukua mbele yangu. We sister, sister, sister. Sister. Hayai.
एक पत्र का
Na dogi zinakujaga kuniomba msamaha. Sasa wewe unafaa kuwa ukiomba msamaha. Aya. Nini goranie? Mimi nitahepa. Wenye wanamjua Salman Khan wanataka kuhepa.
हमने उसकी जुबान कटवा दी।
Aya. Sister. Hii ndio amani yenye uliniambia tukuje tutafute.
हमारी कुर्सी को खतरा था तो हमने
Sasa unasikia kijana. Akaanza kukumbuka.
Counter attack में हमारे कुछ जवान
Indian Special Forces. Indian Special Forces.
का नाराज
Indian Special Forces retired commando.
बल्कि
Sasa wewe ni kama tu dogi.
अभी
Unafaa kuniomba msamaha. Unafaa kunibembeleza.
क्या करनी
Unafaa nikiitana unaitika.
आवाज उठाना,
Otherwise wewe ni bure. Watu kama nyinyi hamfai kuongea nikiongea.
उसे भी हमें उसकी बहन
Kucheza na familia yetu watu kaa nyinyi. Hey! Ni hivyo. Sister yake alimwambia hapana. Akakumbuka huyo hawa watu walisababisha kifo cha Salman. Saitani! Hey! Hamunijui bana. Nyinyi mume ik jag kal itin shasha. Ati nini? Hey, we, goja goja, akamnyonga na mkono moja. Wachana na yeye. Sikiza minister. Bradhangu sio muoga. Nilikuja hapa nikiomba amani, lakini nimekuja kugundua wewe ni shaitani juu ya masaitani mbele ya mashaitani. Na mtu kama wewe hamna hoja ya kushinda tukitafuta amani. And if you are looking for war, my brother will give you a war you have never even dreamed of. So either stay away from us or you will get it love. Uguo werwo. Hivyo umeambiwa. Unasikia? Na sistangu hadanganyi.
नहीं बोलती।
You are looking for war? Come get one. Haya. We, mnapigwa hapa kwenyu nyumbani. We, unanikumbuka eh? Hawawezi wakaongea, hawawezi wakasubutu. Mwanzo wanajua jamaa wetu ni umeme, alafu yeye ako kwa ile shimo ya dogi. Haya! Mimi nakuaga mbaya. Mimi ni mtu beard. Mtu beard, mtu beard. Usicheze na mimi. Enyewe na Salman Khan akachomoka.
Na wakaambiwa wakijaribu wataona mtu. Haya, mtu wa Mombasa naye ndiye huyu.
गलत
Maisha ngumu kweli.
किसी और से
Haukamu kula pesa, haukamu kukunywa pesa, haukamu kukunya pesa, haukamu. Jamaa wa pwani ndiye huyo. Lakini alikuja kambo na ule dereva wa taxi, yani wa tuktuk. Kamwambia bana, huenda sitaweza kukuleta hapa tena. Manake nataka kuendelesha hapa basi masomo yangu. Nataka kufanya masters. Nimekuwa nikitafuta pesa niweze kufanya masters. Nimekuwa na hitilafu ya pesa. Lakini sasa nataka nichangachange pesa. Haukamu. Nataka nichangachange pesa niendeleshe masomo yangu. Kwa hivyo, Mr. Haukamu, tutaonana siku ingine. Nakuuliza haukamu, kwani wataka pesa ngapi ewe? Kula pesa, kunywa pesa, kunya pia ni pesa. Nataka pesa mingi. Alimwambia sikiza, usione na ramiko dhani sina pesa, na iwapo ni masomo unataka kuendelesha, chukua hizi pesa, endelesha masomo. Chukua. Na ukisoma, umake sure umesaidia watu watatu. Na hao watu watatu uwaambie wasaidie watu watatu. Na hao watasaidiwa na hao watu watatu, uwaambie wasaidie watu watatu. Make India a better place. Hivyo ndivyo nimesikia ikisemekana. Mimi nimekusaidia, maana hata hizi pesa zote nikikaa nazo nitazikunywa pombe. Kwa hivyo wacha nikusaidie juu hizi nitazikunywa tu. Niache kukunywa nikusaidie, but make sure na wewe utasaidia watu watatu na ueneze uvumi, hao watatu wasaidie watu wengine watatu. Vivyo hivyo we make India a better place. Nenda ukasome bro, nenda ukasome Vavarai. Hiyo nilisikia kwa mtu, na huyo mtu nikaona kweli akona jambo muhimu na tena la maana la kusaidia India. Enyewe jamaa wa tuktuk alifurahia zaidi na akaapa pia ataweza kufanya vivyo hivyo. Sasa cheki naye minister. He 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 he. Kwangu. Ni olimo. Mwenye alivunjwa mkono alimwambia sikiza minister, mimi kuniambia tukatafuta huyo mtu nimekataa. Toka mwoga. Mwoga wewe. Mwoga. Lakini aliambia minister na mabrother na masani wake, akawaambia sikiza, mseme mimi ni mwoga, mseme mimi sio mwoga, lakini huyo mtu ako right.
चाहे तो ये
We are making mistake. Tunafanya makosa. Mtu ni kama yule mtu mwingine, walikuja kutafuta amani mkawapa vita. Niye ndile waho. Mimi nimejiondoa. We, watu wenye hataki kukufa kujeni. Akaenda na watu kadha. Watu wakaondoka. Mwanzo aliambiwa 1, mtauawa. Ya pili, huyo jamaa alikuja kutafuta amani, mkadai mnataka vita. Na yeye ni kimoda. Minister kadai nataka huyo mtu auawe yeye na familia yake yote. Minister amedeclare the war. Moja kati ya mabeshte wa jamaa wetu Salaman Khan, ilifika wakati wake wa kuja kufunga doa.
इनकी शादी हो जाए, मेरी भी सारी।
Padeni begu, padeni begu. Mkitaka kukaa kwa amani, padeni begu. Tumia! Yule mhubiri ako area. Hata hivyo basi kuna sherehe manake moja kati ya mabeshte jamaa wetu anafunga doa. Sasa manze wetu Pinky alipiga simu. Kudunga mwashiriano, simu ikachukuliwa na kijana na Kabir hakuagi beshte yake.
तेरे घर पे कोई नहीं है क्या?
Kwani kuna sherehe? Ai, si ndio sherehe iko.
बड़ा खुश।
Okay, patia Salaman Khan.
अरे नहीं sir.
Nampatia simu na unajua anafanya harusi. Ati harusi. Haya, hauna kopi? Ata anafunga doa. Na nani? We, kwani umewachwa wapi? Ile harusi iko huku hujaiona. Ako na demu mrembo.
अरे यार।
Gaya tena mrembo. Si leo ndiyo harusi. Leo ndiyo harusi.
झूठ क्यों
Wewe unataka atoko na wazimu? Wacha atoko na wazimu. Alafu akikuja wewe ujifanye ni wewe unafunga doa. Sawa? Tuone kama anakupenda poa. Wewe kipi wewe?
बदमाश।
Tunataka kujua kama anakupenda. Hello. Hello.
Nogo, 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 nogo. Yaani unafunga ndoa na huwezi niambia. Ah. We ni nini? Suri ninyang'anya mamake akakuja. Suri ninyang'anya mzee. Wachwa. Sasa manzi alikuja mbio mbio. Mpaka we chukua pesa. Sitaki, keep change.
Thank you की जरूरत नहीं है।
Na ujua leo kutakufa mtu huku.
मैं ना आगे
Leo kuna kufa mtu huku. We. Sasa naye jamaa akajifanya kweli ni anafunga ndoa, cheki.
लो मारो।
Tokeni. Wewe unavaa suti ya nini?
और
Yaani ni harusi inafanywa huku. Kijana ameenjoy.
नहीं हूँ।
Kijana ameenjoy venye hujaiona.
क्या है?
Unawezaje funga ndoa mimi? Ndio wapi harusi imefanywa.
को तो सब
Yaani nyinyi wote hakuna mtu anaweza niambia. Nafikiriaga hapa niko na marafiki, kumbe nyinyi wote ni maadui.
सबके तुम गान
Nyinyi wote mnasherehekea. Si mpendane.
गान
Yaani mimi nilikuwa nafikiria mimi ndiye naolewa. Harusi ishafanywa, hakuna kitu tunaweza fanya, already imefuganishwa. Already imefuganishwa, si unaona? My dear, sitiwanie.
Female
Kedoa, mshike vizuri. Hii harusi imekuwa poa. Imekuwa poa sana. Anafurahia ya kucheka, ya kulia. Anafurahia ya kucheka, ya kulia. Nakwambia harusi ilikuwa mzuri sana. Usijari, usijari, already wewe utaolewa bibi namba 18. Kijana alimuenjoy. But all the same, hapa basi walikuja kumwambia ukweli, akamwambia yenyewe hakuna harusi imefungwa hapa, basi ni beshti ndiye amefanya harusi. Ala. Alright, ilikuwa sherehe ya kufana kabisa, lakini siku iliyoweza kufuata majangili walikuingilia na wakateka nyara mtoi. Kabir akatekwa nyara. Kumbe jamaa wetu aliona kile kitendo shasha. Cheki maneno. Salman Khan akaona kile kitendo, Kabir ametekwa nyara. Manzimu umejikosea nyinyi shasha. Kumteka nyara Kabir, it's making one very big mistake. Kabila walala washalala. Kabila ametekwa nyara na kikosi cha kimajangili. Elewa already basi Minister Patel amedeclare the war. Lakini wanaenda wapi na Kabila shasha? Wanaenda wapi na Kabila? Majangili ni wengi. Walalala, majangili walikuwa hapa basi majangili kibao. Lakini jamaa wetu dangamanya wa ala ashalala, mutanipatia mtoi, mtoi mutanipa wasi. Salman Khan, Salman Khan. Majangili wanaona moto. Cheki. Mwanzo nia yao kubwa ni kumwangamiza Salman Khan, sio bure hata wakaweza kumteka nyara mtoi. Lakini Salman Khan yeye ni nani? Salman Khan ni nani? Mtoi mtanipatia. Wasie mtoi. Mtoi mtanipa. Akazubaishwa na gari na moshi. Akaona kitambo gari la moshi lipite itakuwa muda mrefu. Kwa hivyo pita kwa watu, kwa escalators. Salman Khan mtanipatia Kabila. Huyo mtoto mtanipa. Mtoi, ai manze mtanipatia. Jaribu kuchomoa mtoi lakini wapi? Majangili wengine wakachomoka upande wa Ravash. Kwa laini za leli. Cheki. Majangili shasha. Kwa ile laini ya leli. Wa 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 wa. Akaruka majangili wakapitwa na wa staili kama hiyo. Lakini bado majangili ni wengi kupindukia. Bado majangili ni wengi. Salala, bado majangili manze ni wengi. Wakachomoka na mtoi sasa. Na jamaa wetu yuko bampa tu bampa na wao. Jamaa wetu yuko bampa tu bampa na wao. Ala. Ashalala. Cheki maneno. Wai. Aish. Toka. Mtanipa mtoi. Mwingine chukua. Mtoi mtanipatia. Mtoi Mtanipatia wasia. Rrr, jangili. Alafu jamaa wetu ni kimoda. Ati wewe nitaua mtoto. Simama na kaa pahali ulipo. Unaambia nani? Akajua mtoto ni mfupi, kwa hivyo anarusha pikipiki kuwa mrefu. Rrr, pikipiki kuwa mrefu. Rrr, pita ni jangili. Na huyu jangili ni bwana ya binti ya Minister Patel. Jangili plus pikipiki kwisha maneno. Kai, anko wewe kweli ni kimoda. Ni mimi ni mnoma. Kai we, hai, nimekuogopa. Mtu acheze na wewe aone moto. Wacha sasa ripoti ifike mpaka mkuu wa wanapolisi Ashok, ile habari ikamfikia. Kijana son in law of Minister Patel ameuawa. Mbali na kuuawa, kuna watu 50 hospitalini. Wengine hawana miguu, wengine hawana tumbo, mwingine ameletwa hospitalini hana kichwa, wengine hawana mkonyo, mwingine ni mtu ameletwa ni mkono tupu na ati ni mtu. Ati unasikia huyu anaitagwa Moshina. Ati anaitagwa Moshina, yako wapi? Unapatiwa mkono ati ndio huyu Moshina. Watu wameletwa namna hiyo. Imagine mtu analetwa ni kichwa na manyungrus peke yake, kuanzia shingo mpaka tumbo hakuna. Unasikia huyu ni Musyoka. Na ako hospitalini wanatarajia apone. Sasa hiyo ripoti yote anafahamishwa yule mkubwa. Hey, mkubwa hapa kuna shida. Mkubwa ukiona Kioko, Kioko tumeletewa jicho, tunaambiwa ndio huyu Kioko.
जय हिंद sir.
Hati jicho tunaambiwa ndio huyu Kioko na ni jicho peke yake. Hai, shida iko mingi. Minister Patel haamini. Son in law ameuawa. Msichana wake haamini vile vile.
कुछ हुआ सुनकर
Mkuu wa wanapolisi alidai anataka kubonga na Salaman Khan. Mwanzo anajua vizuri zaidi Salaman Khan is an ex-army, a highly decorated soldier. Ukisikia highly decorated soldier, unajua ni mwanajeshi ambaye ako na mamlaka kadha wa kadha, mwanajeshi ambaye ameingia kwenye mission kadha wa kadha na akatoboa. He is a special forces.
जैसा
Kwa hivyo alimpigia hapa basi yule minister mawasiliano, akamwambia ningependa tuongee. Mwanzo wewe ni minister na huyu ni mwanajeshi. Sisi wote ni watu tunafanyia serikali kazi. Twafaa kuelewana. Mkuu wa wanapolisi alikuwa hapa basi, na kumbe wakati anatayarishiwa microphone, microphone ilikatika. Na ile waya zikikatika stara kama hiyo, microphone inakuwa na shock. Unaona?
कहानी सुना
Inakuwa na shock. Sasa yeye alikuja kubonga. Itakuwa ni hatari sana akishika hii mic. Mwanzo ulimi itashikwa na shock. Na ulimi elewa wale wajuagi, ulimi kapigwa shock, mtu anashikwa na gedhinyaku extra. Unaweza ukalepu mshosho. Ni ukweli?
के हाथ
Haya, naelewa sasa ni mkuu wa wanapolisi. Imagine sasa uko umeona mkuu wa wanapolisi amekibiria mshosho. Akaendelea kubonga. Bora tu asishike hiyo microphone. Itakuwa ni taabu kushika. Wanake! Ay, ay, ay! Woi! Ay, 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 kwa wapi shosho? Lakini kidogo hivi kukakuja mtoto. Kukakuja mtoto. Negera ikalia. Nipatieni huyo mtoto. We mtoto, ni nini? Nimekuja kumsaidia waache kupigwa shoko. We utanisaidia namna gani? Wewe huwezi shikwa na shoko. Mtoto akamwambia unajua mimi ndiye nimekusaidia na design nyingine. Lakini mimi siwezi pigwa shoko juu mkono yangu ni chuma. Oh, ndio umekuja kutoa ile waya ndio. Okay, asanti. Asanti sana. Akamwambia usiniambie asanti. Nataka kwa kuniambia asanti usaidie watu watatu. Hawa watu watatu nao wasaidie watu watatu. Hawa watu watatu nao wasaidie watu watatu. Hawa watatu wakisaidiana watu watatu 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 watatu, India mzima itakaa na amani. Ai, na hiyo ideology ulitoa wapi?
कुछ दिन
Akamwambia iko hivi.
Aunty आई।
Kuna mtu alikuja kutusaidia kwa shule yetu. Wakati alikuwa anatusaidia, anatupatia zawadi, akatuambia hivyo.
Tusiwe tunasema asanti, hapana, tuwe tunasaidia watu watatu. Mwanzo kila mtu akisaidia watu watatu, na hao watu watatu waambiwe wasaidia watu watatu, na hao wenye wasaidiwa wa hivyo hivyo, the whole India will be a very good place. We will make India a very good place.
को प्रॉमिस कर।
Kamwambia ni kweli, hata mimi nitasaidia mtu mmoja, huyo mtu mmoja naye nimwambie asaidie watu watatu kama venye umeniambia. Okay, mkuu wa polisi. Watu wasaidiane. Enyewe ikawa sasa ni mtindo, kila mtu amechukua basi ule msemo wa Salman Khan, saidia watu watatu.
Mishra
Sasa yeye alidai atasaidia Salman Khan, aunganishe Salman Khan na Minister Patel wawe marafiki. Mwanzo yeye hataki vita, anataka amani.
का नंबर मिल गया।
Lakini mtazamaji, usije ukasahau Salman Khan amewahi jaribu kufanya hivyo. Kwa hivyo Salman Khan alipigiwa simu na mkuu wa wanapolisi,
Hello
क्या मैं जय अग्निहोत्री से बात कर रहा हूँ?
जी,
मुख्यमंत्री साहब आपसे बात करना चाहते हैं।
सर, जय प्रधान।
जी सर।
देखो जय, सिंह साहब के दामाद और तुम्हारे
nataka ukuje twende mara moja kwa Minister Patel. Mwanzo nataka kuwe na amani baina yako na Minister Patel. Sawa sawa. Salman Khan akamwambia ni sawa sawa, mimi imekuwa ni mapenzi yangu kuleta amani, na iwapo kuna chochote chenye kinaweza kikaleta amani baina yangu na Minister Patel, basi mimi niko tayari kuleta amani. Mwanzo amani ni kitu na ambacho ninapenda zaidi. Salman Khan alimwambia basi hamna shida, iwapo nataka tuende kwake Minister Patel, bishi mimi niko pamoja na wewe.
सिर्फ इंसानियत जुटाना चाहता हूं बस, और ये बताना चाहता हूं कि one man.
Lakini amwambia nataka kukuambia kitu moja, ujue haitakuwa mara ya kwanza kutafuta amani. Lakini alimwambia usijari, one man can make a difference. Kwa hivyo wewe njoo twende, mimi ni mkuu wa wanapolisi, kwa hivyo Minister Patel ataniheshimu. Moja kwa moja basi mpaka kwake Minister Patel. Aha. Kuja kubonga, wakabonga, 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 wakabonga. Salman Khan akaambiwa fanya hivi, kaa nje kidogo, tuendelee kujadiliana. Haya, jamaa wetu anataka amani. Ingawaje he is a special forces, but anapenda amani.
आप अच्छी तरह से जानते हैं आप।
Minister, hii ni tabia baya kuonyesha raia ati kuna fujo baina ya mwanajeshi na minister. Kunafaa kuwa na amani. Lakini alimwambia chukua hii gazeti. Hii gazeti itasomwa kesho. Itasomwa kesho. Imeandikwa namna gani? Mkuu wa polisi auawa na Salman Khan. Ati hii ni kusema nini? Ni kusema wewe unakufa leo na Salman Khan ndiye amekuua na mimi ndiyo shahidi. Akamdunga kisu. We modo! Jamaa wetu akasikia, akajua this a fucking setup. Amepigwa kisu kwenda kudungwa kingine. Jamaa wetu Salaman Khan akakuingilia na kuanza sasa. This is a fucking setup man. Ruka cheki wawa wacha aneni na yeye okabawe. Minister kitu gani? Wekwa kando. Kisha kaona sasa hapa basi mkuu wa wanapolisi maisha yake kwa hatarini, nikamchukua fashta fashta na kumhepesha nayo nao ndani ya dinga kumhepesha. Na sasa minister hawezi akataga story julikana. Unalichukua kitu gani? Fuatani huyo mtu muue. Hii mambo ikijulikana maisha yangu hatarini. Fuata huyo mtu muue. Jamaa wetu akachomoka majangili na wao kibao. Kisha akaita watu wa press. Yule minister juu anaamini magaidi wake ni wengi. Wachani niwaambie huyu mtu ni muuaji. Ha? Amekuja kwangu tukiongea vizuri na mkuu wa polisi, akamteka nyara mkuu wa polisi na akasema ameenda kumuua, na akaniambia atamuua kwa kumduga na kisu. Naona? Sasa ni mimi naona kabisa huyu mkuu wa polisi amedugwa na kisu.
Jo, huyu mtu amesema atamuua kwa kumdunga na kisu. Unaona venye amenigonga hapa? Pamefura sana. Ni venye hamuoni vizuri. Nimegongwa vibaya sana. Huh? Na ameenda kumuua mkuu wa polisi na ameniambia atamdunga na kisu.
काम करता
Wanajeshi wakadai that's a lie.
होने की वजह से उसे आर्मी से भी
Kwanza captain kadai huyu mtu anadanganyana.
झूठ बोल रहा है। सच्चे देशभक्त को
Salman Khan sio mtu wa kufanya kitu kama hicho. We, nipatie tanka na unipatie SGPMGWC kama baya baya. Sasa jamaa wetu alikuja akamchukua mkuu wa wanapolisi. Mkuu wa wanapolisi ako hali mahututi.
इन्हें कुछ नहीं।
Tafadhali muokoe maisha yake, juu huyo tu ndiye anaweza sema ukweli. Kumbe pahali jamaa wetu alifika, majangili wamegundua. Kisha minister akatuma kijana yake akamwambia make sure he is dead and make sure pia mkuu wa wanapolisi is also dead.
जी आप फिक्र मत करिए, छोड़ेंगे नहीं साले।
We! Sasa ni kitanzi nani shasha? Ni kitanzi hapa shasha. Lakini kuna kopro. Kopro hashirikianagi na wale wanapolisi. Jamaa wetu ameshajulikana pahali alipo. Na mpaka wanapolisi wameambiwa na minister wamuue Salman Khan na wamuue ule mkuu wa wanapolisi.
मत खोलना।
Nyinyi kaeni hapo. Wacheni nikabidhiane na majangili. Wako wengi majangili ndio, lakini Salman Khan dangamanya. Cheki. Chukua chuma. We. Mmekuja wengi sana. Eh? Salman Khan. Wa. Eh? Hacheki na wao. Salman Khan shasha. Hacheki na wao shasha. Lakini wengine wakaanza kuingia sasa ndani ya lile ambulance. Wanataka kumuua yule mkuu wa wanapolisi. Chunga sana Salman Khan. Wa salala. Okabawe.
जय।
Vavarai, wacha tupeleke huyu mtu kwa hospitali. Mwanzo hapa atakufa. Hapa atakufa. Okay, nyinyi tuendelee sasa. Twende kwa hospitali. Kafunga mlango. Lakini majangili wako hapa kibao, cheki. Majangili wameitana wote. He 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 he. Kioko Muthokoi. Kioko Muthokoi ndiye huyu. Aligongwa na gari. Gari inagonga Kioko Muthokoi. Dani kani mashako wekele wateke. Washalala. Wa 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 wa. Okabawe. Na huku sasa wanazoea jamaa sidedi manza kidedi itakuwa ni noma sana. Walala yaya. Ai, tuko pamoja nani? Tunaenda hospitalini. Majangili na wao ndio hawa. Jamaa vipi? Ruka. Kimanino. Wa. Ala. Ashalala. We ameumia ndio. Lakini aliwaambia nyinyi nendeni. Go. Go. Go bana. Nyinyi nendeni wasi. Wacha nikabidhiane nao majangili. Nyinyi nendeni. Go. Ambulance kuelekea hospitalini. Jamaa wetu na yeye na majangili ni wengi. Akajiwekea kinga stara kama hiyo, kisha akachukua kisu akawadunga migurudumu. Cheki miguu. Wa Salman Khan shasha kuwavunja vunja, kuwakatakata. Right on time minister, yani habasi mkuu wa wanapolisi akafikishwa kwenye kituo cha, yani pale hospitalini shasha. Huyu ndio ilikuwa inasemekana ameenda kuuawa. Haya, na ni kweli amedungwa na visu. Ni kweli amedungwa na visu. Venye imesemekana atauawa kwa kudungwa na visu, amedungwa.
Phone करते रहो।
Minister Patel akapata habari, we mkuu wa polisi amefika kwa hospitali na hajakufa. Gai.
Sitaenda hivi hivi kujulikane.
ये देखिए यहाँ आतंकवाद।
Wacha sasa watu waone venye ripoti zinatoka. Na amefika. Lakini sistake Salman Khan alikuja kwa wanaripota.
भाई के बारे में
Akaambia maripota, sikizeni. Chochote chenye minister amesema kuhusu bradhangu ni uongo na uongo mtupu.
कि आपके भाई
Na ninataka mjue bradhangu ndiye alianzisha ule msemo wa mtu mmoja asaidie watu watatu, nao wale watatu wasaidie watatu, kila mmoja wao, na India will be a better place. Kwa hivyo nataka mjue huu ni uongo na uongo mtupu, na manake Mungu hapo ukweli utadhihirika, ukweli utaweza kujulikana, na ukweli utaweza basi kabisa kabisa kujitokeza. Kwa hivyo msiamini matamshi na maneno ya Patel. Patel amedanganya. Tuogoje ya Mungu. Iliwa huyu alikuwaga jangili na anajua kweli kabisa minister anadanganyana. Mpaka wakuwa na familia yake akamwambia, mimi najua minister amedanganya.
ने बोला था
Dadi, kwa nini uliwaachana na hawa watu?
तो बोलो कि वो मदद करे।
Unajua mambo yasaidia watu watatu. Enyewe kuona pia alikuwa anafanya makosa kuungana na majangili.
तुम टीवी देख रही हो?
Nataka tusaidie watu watatu. Nisaidie watu watatu kupata passport. Naye ule mtu mkosti ndiye huyo. Cheki jamaa wetu na yeye anakabidhiana na magaidi. Lakini polisi wakakuja. Wameambiwa wamuue. Lakini kati ya wale wanapolisi kuna kopro. Kopro anajua wenzake ni wafisadi. Kwa hivyo aliwageuka wanapolisi. Kula risasi. Aish, wakawaanza sasa. Eta kama nyinyi wanapolisi, nyinyi ni wasaliti. Hivi ndivyo, hivi sio venye kazi inafaa kufanywa. Polisi, polisi kitu gani? Na mnafanya kazi na wafisadi. Salman Khan amepata mwanapolisi mzuri anamsaidia. Hey, boss, usiwaue. Lakini wanapolisi wenye inasemekana wasiuawe waliamua kummaliza mwenzao. Cheki kopro, chunga sana. Salman Khan chunga. Huyu alichukua pisto kwenda kumaliza kopro. Salman Khan akamuona. Naye Salman Khan kwenda kuuawa, akaona yule mwingine. Kwa hivyo wakawapiga marasasi. I know you are innocent man. Ha. Lakini mtazamaji, magaidi wakamwagwa wengine. Gigi gigi gigi, kama jeshi ya Kitengela yote. Kama jeshi ya Kitengela ndio hii shasha. Kama jeshi ya Kitengela. Marisasi. Wa. Chukua. Ikiwemo big brother wake Patel. Yani hapa basi kijana mkubwa wake Patel. Ra. Kitanzi shasha. Salman Khan. Jitu makosa. Pitwa na yeye na ukuta. Kijana wake Minister Patel kapita na Salman Khan mbaya mbovu. Yule mwana polisi naye ndio pita na wale wengine wawili. Na hajakosa risasi mbili tatu, maskini jamaa wetu ndani yake. Salman Khan maskini wa Mungu, maskini wa Mungu. Lakini Salman Khan ni nani? Hataki kujua. Mpaka msichana wake minister ako hapa, alitoka na kisu. Bintiye minister ndio huyo, Kibodhe Patel. Chukua. Aish, kwa kidonda cha risasi. Woyeyai, maskini jamaa wetu Salman Khan. Okabawe, nyonga yule jangili shasha. Nyonga jangili kabisa kabisa. Aya. Jangili akachukua kichuma, akaamua kumdunga Salman Khan Amuangamize. Salaman Khan akasikia amedungwa mgongo. Kumbe huku kurusha silaha alidunga dadake. Salaman Khan amedungwa na kisu ndio kwa mgongo. Huyu naye amedunga dadake. Wewe na wewe ni kiriu. Unakuja kusaidia nani sasa? Yaani bro unaweza nifanya hivyo? Sasa siwezi ungekaa uache vita ya wanaume iendelee. Okay. Mimi naenda kukugojea kwa shetani. Tupatane kwa shetani. Ah, sasa ni aje sis? Karash, Kivudha Patel Karash. Akatokwa na wazimu. Ah, sister yangu ni olimo. Ah, maskini jamaa wetu Salaman Khan chunga. Kisu. Aiya. Anadungirishiwa kila kisu. Naye Salaman Khan akamwambia, man, you are looking for war. I'm gonna give you a good one. Bash. Kijana wake Patel na jamaa wetu Salaman Khan in a fight to the death. Only the strong one to survive. Only the strong one to survive. Bash. Eh? Madondi kafu kafu. It's a fight to the death. Wa. Ai. Salaman Khan. Na wewe. Roaming and umming na nyama. Ala, yani kuuma mtu hadi utoke na nyama. One. Dungwa katikati mwa kifua, kuchomolewa na kupasuliwa moyo. Sura hii niliwaonya, ni vita mnataka mtapenda. Yeye plus sistake Karash akapiga simu sasa baba yao Mr. Patel. Huyo mtu umemuua namna gani? Mtu mgani? Nilikuambia uache kucheza na mimi. Nikaua bwana ya mtoto wako. Mtoto wako ameuawa na kijana wako, naye kijana wako nimemuua. Sasa hauna familia kai. Yaani familia yangu inaweza isha namna hiyo. Salaman Khan amedungwa na ana risasi kadha wa kadha. Amedungwa na ako na risasi kadha wa kadha ndani ya mwili wake. Sasa mzee akaona nikatuma kamjeshi yote ya Kitengela imeuawa bash. Sasa ninatuma kamjeshi ya Athi River. Sasa ninatuma kamjeshi ya Athi River shasha. Walala yaye. Jamaa wetu ndiye huyo. Ala, jaribu kutafuta usaidizi ile wa ana risasi kadha wa kadha. Amepigana war dead zaidi. Wa kamjeshi ya Athi River. Oi, jamaa ndiye huyu lazima akufe. Kamjeshi wala cheki kamjeshi ya Athi River wala la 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 la. Kamjeshi ya Athi River. Lakini punde si punde jamaa tuktuk naye ndio huyu. Na kamjeshi ya Athi River ndio hii yote. Kamjeshi kutoka Athi River. Wala la yaye. Ai, makosa. Kamjeshi ya Athi River. Maskini haina tuktuk. Lakini kidogo hivi Santo zaidi. Captain Natanka laki wanajeshi akakuingilia akiwa na zinga aina ya automatic machine gun rifle bar yenye point of intersection. Nyinyi kushtua kamjeshi. Wacha kwanza kamjeshi ya Athi River yone ni mwanajeshi. Mtu wa tuktuk ndiye huyu. Oe, wewe wacha kupiga saruti ya wewe. Saruti ni ya huyo mwenzako. Oh, oe, kumbe ni jeshi. Enda hospitali bana. Kamjeshi ya Athi River kuona wanajeshi walisimamia Isinya.
Walisimamia Isinya kuona masoja hawawezi wakataka mchezo.
क्यों बोलने की मदद से कहें।
Wakati huo huo basi naye mkuu wa wanapolisi aliweza kupata nafuu. Akapata habari ya venye ambavyo inasemekana eti jamaa wetu hapa basi Salman Khan alikuwa anataka kumuua. Alitoka kwa kitanda cha hospitali faster faster. Mwanzo hawezi akataka uongo kama wenye unaenezwa hapa basi na Minister Patel. Why? Wanajeshi na wao ni kumchukua jamaa wetu akwame tuktuk imezindikishwa na wanajeshi, cheki. Tuktuk. Why? Kisha Indian Special Forces wakakuingilia. Ili once a soldier always a soldier and it's only a soldier who can stop a soldier. Kwa hivyo speed speed basi anapelekwa hospitalini.
मत कीजिए, इसे कुछ नहीं।
Naye mkuu wa polisi ndio hawa, naona hey, unaona mpaka jeshi imekuja. Eh? Jamaa wetu ndiye huyu anawatazama stara kama hiyo. Anadai never, tuweze tukakubali basi mtu ati juu ni waziri afanye venye anataka. Ah, never ever ever, ah, never. Ala, watu walikuwa hapa basi watu wengi zaidi, watu walikuwa hapa basi watu wengi zaidi. Hatuwezi tukakubali mtu akisema mambo ya uongo.
अगर इस वक्त खून
Ala, naye mkuu wa polisi akaita press, kaambiwa mnadanganywa ati naenda kuuawa. Ha? Nimedungwa kisu na huyu minister. Amekuwa akitumia rasilimali ya serikali vibaya, mamlaka yake vibaya, yeye na watoto wake ni magaidi, na kama kuna gaidi mwenye anafaa kukamatwa na kuwekwa ndani ni mtu mmoja, huyu Minister Patel. Yeye ni mhalifu, yeye ni jangili na amenidunga na kisu. Ati urauga atia? Anafaa, ndio huyo alikuja sasa anasikiza akiabua life life.
जय।
Huyu ni mtu ambaye hafai kutumikia raia tena. Wacha sasa mtu akukuni asikie ile maneno. Ha? Ha? Kukula pesa, kukunia pesa. Eh, minister gaidi huyu. Huyu ndiye anafanya kukunia iwe pesa. Alimwekelea dondi. Raia aonesha gui. Radia huyu. Huyu anasema tulipe kukunia. Watu wote wakamuingilia. Wacha apigwe na raia. Eh, kukunya pesa, kukunya pesa, wewe ndio kafanya haya mambo. Haukamu, haukamu. Jamaa akaonwa wo. Akaonwa wo mbaya mbovu na raia. Abana cheza na raia. Raia watakagi kudanganywa. Raia hawatakagi kudanganywa. Unatudanganya namna hiyo, haukamu. Akapigwa wo, akauawa na raia. Haukamu. Abana cheza na haukamu. Alipigwa na wowo, akapigwa wo yani na raia hadi kumalizwa. Naelewa mkuu wa polisi hangemsaidia, hangemsaidia kamwe. Jamaa wetu naye baada ya dakika na masaa kadha wa kadha baishi akaweza kupata nafuu na akapata wanajeshi walikuwa hapa wamesimama na yeye kitenda kabisa, yani wamesimama na yeye kabisa, akamwambia you are a soldier and once a soldier manzi always a soldier. Hatuwezi tukataka kusikia mambo mbaya yakiongewa kuhusu mwanajeshi ambaye amepigania nchi yake akakabiliana bishi na materrorist akafanya mambo makubwa. Hatuwezi tukataka kusikia. Ala, hatuwezi tukataka kusikia hata kidogo. Umeweza kusaidia watu wengi na enyewe ule msemo na hapa basi ile design yake ya kusema watu wasaidiane. Mwanzo mtu mmoja akisaidia watu watatu, watu watatu wasaidia watu watatu, wale watatu wasaidia watu watatu. Ule msemo umechukuliwa na kila mtu. Na kwa hakika kabisa mamilioni ya watu wamekuja kusaidiana, making India a better place. Unaona? Making India a better place. Ni pale ambapo mpaka sister yake alikuja akamwambia, men, umeguza watu wengi. Umeguza watu wengi sana tena zaidi. Na uamini umeguza watu wengi, nataka uje uone wafuasi wako. Enyewe kuchomoka upande wa nje, alipata wafuasi maelfu na maelfu wenye wanasema karibu Mlolongo Afro, yani wenye wanasema msemo ni saidia watu watatu, nao hao watatu wasaidie watu watatu, nao watatu wasaidia hao watu watatu.